Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia ICON TV. Hakika penye nia pana njia.
Na hii ni press conference ya kwanza kuhusu CAG. Tutafanya nyingine ya pili ndani ya siku 3. Leo ni ya pili, tutafanya ya tatu kwenye kuzungumzia maeneo mahususi ambayo yana ufisadi wa kutisha. Ndugu zangu, ripoti ya CAG imeibua jambo kubwa sana kwamba ndani ya mwaka mmoja shilingi trilioni 1.5 hazionekani zimetumika wapi. Tumewasikia CCM wakisema, na leo naibu waziri amezungumza tena bungeni akilidanganya bunge kwamba eti wakati ukaguzi unafanyika kuna fedha zilikuwa hazijawa transferred, zilikuwa njiani. Utaratibu wa ukaguzi ni hivi: unafunga mahesabu yako ya mwaka, alafu ndipo unapeleka kwa CAG, na huwa tunapeleka kabla ya tarehe 30 Septemba. Serikali inafunga mahesabu yake Julai, na Julai mosi na Juni tarehe 30, kwa sababu Julai mosi wanaanza kutumia bajeti mpya, wanaanza mwaka mpya wa fedha. Sasa naibu waziri anaposema hizi fedha zilikuwa ziko transferred, yani ni fedha za bajeti ipi? Bajeti mpya, bajeti ya zamani? Kwa hiyo bado serikali haijaweza kujibu. Serikali imetumia majibu yale yale ya Polepole ya uongo kujibu kuhusu jambo hili. Jambo la pili ni kuhusu majibu ya CCM na Polepole. Kwanza niwaambie, Polepole ni mtu ambaye haaminiki kwa sababu haishi kwenye maneno yake. Humphrey Polepole alikuwa mjumbe wa Tume ya Katiba. Wamezunguka miaka 2 nchi hii wakituambia kwamba katiba imechukua maoni ya wananchi, ni shirikishi, ni jumuishi. Amekuwa katibu mwenezi wa CCM akasema ile katiba haikuwa shirikishi, haikuwa jumuishi, haikuwa nzuri. Tunamwaminije kuhusu haya majibu ya trilioni 1.5 kwamba kesho na kesho kutwa akiondolewa kwenye hiyo nafasi hata yakana kama alivyokana katiba? Kwa hiyo Polepole kwangu ni mtu ambaye haaminiki na haishi kwenye maneno yake. Kama anaweza kuikana katiba, ni nini kitamfanya asikane haya majibu ya uongo uongo ambayo anayatoa? Ndugu zangu, baada ya sakata hili la trilioni 1.5, wanasiasa hasa CCM wanataka kuhamisha mjadala, watu waache kujadili hili, eti wajadili Chadema kuna ufisadi. Kwanza Chadema tumepata hati inayoitwa yenye mashaka, unqualified opinion. Kuna aina nne za hati. Ya kwanza inaitwa hati inayoridhisha, ya pili hati yenye mashaka, ya tatu hati isiyoridhisha, na ya mwisho ni hati mbaya au chafu. Sisi tumepata hati daraja la pili. Na CAG wakati anatoa hizo hati lazima aseme ni kwa nini ametoa hati hizo. Na niwaombe waandishi wa habari, someni ripoti ya CAG kule mwishoni kwenye majedwali ametoa sababu kila taasisi aliyoipa hati, ameeleza ni kwa nini ametoa hati ya aina hiyo. Kwa upande wa Chadema, CAG ameandika hivi: sababu za kuipa Chadema hati yenye mashaka, na mnukuu CAG anasema Chadema imeripoti ardhi na majengo katika mizania ya hesabu kama zote sawa katika kundi moja ya thamani ya shilingi milioni 198 ambayo ni kinyume na aya ya 74 ya IPSAS 17 inataka ardhi na majengo kutofautishwa hata kama vinanunuliwa pamoja. Bila ya kuvitofautisha thamani ya ardhi na majengo, kiasi cha uchakavu wa ardhi na majengo pia kutaigawia ardhi ambayo haihusiki na uchakavu, hivyo kupunguza thamani ya ardhi ya ziada kwa mwaka. Hii ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka.
Kwa sababu tumechanganya, tumenunua ardhi na jengo tukaviweka pamoja, thamani ya ardhi na jengo. Sasa yeye anasema tulipaswa tuweke jengo peke yake na ardhi peke yake, kwa sababu jengo likichakaa, ule uchakavu ukijumuisha hayo mahesabu, maana yake na ardhi inakosa thamani, wakati ardhi kila mwaka inapanda thamani. Hiyo ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka. Na ninaomba mkasome jedwali yako mwishoni, ameambatanisha taasisi zote kwa nini ametoa hizo hati, na wala sio haya mambo mengine ambayo Humphrey Polepole anataka kuyasema. Sasa nije kwenye maelezo ya hoja za CAG kwa Chadema. Hoja ya kwanza anasema kuna mkopo ambao haukuthibitishwa mapokezi yake ndani ya chama wa shilingi bilioni 2. Kwanza ni kweli mwezi Aprili mwaka 2015 kamati kuu ilikaa ikaazimia zitafutwe fedha kwa ajili ya kuanza maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hilo azimio lilifanyika mwezi Aprili. Na sababu zilizofanya hilo azimio ni kwamba sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 kifungu cha 12 1, 2, 3 na 4 kinasema vifaa vya kampeni lazima viingie nchini siku 90 kabla ya kampeni kuanza. Ni sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 kifungu cha 12 1, 2, 3 na 4. Na vitu hivyo ni, kama ni fedha, magari, ndege, usafirishaji, t-shirt, bendera, printing, publication, leaflets, brochure, broadcasting, radio, television equipment, provision of food and drinks, promotion of art groups and any other. Lakini pia imeenda mbali, imetaja mpaka helikopta. Sasa sababu iliyotufanya tutafute hizo fedha mwezi Aprili ni kwamba siku 90 kabla ya uchaguzi ilikuwa mwisho ni mwezi, kabla ya kampeni ni mwezi Julai. Kwa hiyo inapofika mwezi Julai 2015 tulikuwa haturuhusiwi kwa sheria kuingiza vifaa nchini. Fedha zikakopwa kwa ajili ya kuagiza vifaa. Tumeagiza bendera nje ya nchi, tuliagiza China. Tulilipia sehemu ya mabango kwa sababu lazima ufanye booking ya mabango. Mliona mabango yalitundikwa kwenye billboards nchi nzima. Kwa mara ya kwanza chama hiki kiliweka billboards, na watu walifikiri mabango yale ni kwa sababu Mheshimiwa Lowassa alikuwa mgombea. Tulifanya maandalizi mwezi Aprili, Lowassa alikuwa hajaja Chadema. Tulianza kulipia, Mheshimiwa Lowassa alikuwa hajaja Chadema. Kwa hiyo angekuwa mgombea yeyote yule, tulikuwa tumeshajiandaa, tukalipia sehemu za billboards, tukanunua bendera, tumeleta vitambaa vya akina mama, tumeleta scarf. Ni mara ya kwanza chama hiki kilikuwa na vifaa vya kutosha vya kampeni. Tumechapa ilani, ilikuwa sehemu, kwa sababu sheria ya gharama za uchaguzi inatuambia lazima kila kitu kiwepo nchini kabla ya siku 90 kampeni kuanza. Na tulimpa CAG majibu yote hayo. Ni bahati mbaya kwamba hakuyaweka, na nitawaonyesha. Makena ashaniharibia nyaraka zangu, nitawaonyesha. Hawa ni baadhi ya watu walio raise hizo fedha tukafika hizo bilioni 2, na wala sio mtu mmoja. Na tumempa CAG hizi nyaraka anazo kwenye management report yetu tumempa. Sasa ni bahati mbaya kwamba hakutaja hivyo vitu, na hata tumempelekea na jinsi ambavyo tumeanza kulipa hayo madeni iko kwenye taarifa yetu tuliyompa CAG. Kwa hiyo hoja kwamba bilioni 2 hazikupokelewa ni kweli, hazikuingizwa kwenye benki akaunti ya chama, kwa sababu ulikuwa ukipata milioni 100 unazipeleka kwanza China ili waanze kuprinti bendera. Kesho ukipata milioni 200 unazipeleka Kenya ili ufanye booking ya helikopta, ili hii sheria isije ikatubana kwamba hii helikopta mmeilipia lini.
Tulikuwa na majibu na tulikuwa tumejiandaa kwamba tulishalipia helikopta siku 90 kabla ya kampeni kuanza, na CAG tumemuonyesha hayo mahesabu. Kwa hiyo swala kwamba hiyo bilioni 2 haikupokelewa sio sahihi, na nyaraka zote tumemkabidhi CAG. Hoja ya pili, kuna hoja inasema kuna makusanyo ambayo hayakupelekwa benki ya thamani ya bilioni 2 milioni 302. Majibu ya hoja hii ni kwamba mnakumbuka mwaka 2015 tulikuwa tuna kitu kinaitwa M4C fundraising. Tulianzia Arusha, tukaja Dar es Salaam, ikafanyika Mwanza, ikafanyika Musoma, ikafanyika Mbeya na mikoani kwingine kote. Tulikuwa tunafanya fundraising kama mnakumbuka, kwa njia ya simu na kukutanisha wadau, na tulienda mpaka Mlimani City wakati tuko tunaanza kampeni, watu wakapledge wakatoa fedha pale. Fedha hizi zilizochangishwa Arusha hazikuja makao makuu ya chama, lakini sisi kama chama tulikuwa tunapewa taarifa tumeweza kukusanya kiasi hiki kwenye kanda hii. Zilizokusanywa Musoma hazikuja makao makuu. Ndio maana sehemu ya fedha hizi hazikuingia kwenye akaunti ya chama ya makao makuu, zilitumika kule kule zilikopatikana. Lakini jambo la pili, hiyo ni sehemu ya fedha, kwa sababu hatukuweza kupata bilioni 2 kwenye ile michango ya M4C fundraising, na nitawaonyesha tulipata kiasi gani kila mahali tulipochangisha. Lakini hoja ya pili ni kwamba fedha hizi kuna watu wengine hawakutoa cash, kuna watu walitoa material, kuna watu waliamua kuprinti mabango ya mgombea urais. Hivi mtu anakuambia mimi natoa mabango ya mkoa wa Iringa, unaenda kumwambia nipe kwanza hizo fedha niziingize kwenye akaunti ya makao makuu alafu ndio nikurudishie. Kuna watu waliamua kulipia, nyie ni waandishi wa habari. Kuna redio zililipiwa na watu wala sio makao makuu. Mtu analipia mikutano yetu live huko huko mkoani. Huwezi ukamwambia huyo mtu nipe kwanza hizo fedha nizipeleke kwenye akaunti ya chama ndipo nikurejeshee ukalipie. Sasa CAG sisi tulichofanya cha kiungwana ni kumpelekea kwamba kwenye kampeni zetu, kwa sababu tulijua atadai kwamba radio fulani ilirusha live, ziko wapi gharama ambazo mmelipia? Kwa hiyo tukaonyesha kila kitu. Tungeweza kukaa kimya, lakini tulionyesha kwa sababu ya kuweka uwazi. Kuna watu wengine ambao waliamua kuchangia mafuta ya magari. Msafara wa mgombea mwenza ulifika Mtwara, akajitokeza mdau akasema naomba nichangie mafuta mpaka mtakapoondoka Mtwara. Hali kadhalika mgombea urais, mtu kama huyo huwezi ukamwambia usinipe mafuta, nipe hizo fedha niziingize kwenye akaunti ya makao makuu alafu nikurudishie ndio uchangie mafuta. Ndio hizi fedha anazosema CAG bilioni 2. Kuna watu wengine walichangia gharama za malazi. Mimi nilikuwa na msafara wa mgombea urais, iko mikoa mingi sana, hatukulipa kwenye baadhi ya hoteli, sitazitaja kwa sababu ya kibiashara, wanaweza wakafuatwa wakaanza kushughulikiwa. Anajitokeza mdau anasema mimi nalipia msafara wa mgombea urais wote, viongozi mpaka madereva. Tulichofanya ni kwamba okay, msafara wa mgombea urais umelipiwa hapa, kwa ile bajeti iliyokuwa imeandaliwa hatujaitumia. Makao makuu wana rekodi, wanaifanya kwa thamani ya fedha. Huwezi ukafika Kigoma, anakuja mdau anawalipia hoteli, unamwambia nipe kwanza hizo fedha nizipeleke makao makuu halafu nikurudishie, ziingie kwanza kwenye akaunti. Ni vitu ambavyo haviwezekani, hasa nyakati za uchaguzi. Ndio fedha ambazo CAG anasema hatukuziingiza benki. Fedha hizi ndugu zangu, tumeonyesha kila kitu, zipo. Kwa hiyo tumemkabidhi CAG. Ni bahati mbaya wakaguzi wake hawakuziona. Hoja ya tatu kubwa ambayo naomba nitolee ufafanuzi ni manunuzi yaliyofanyika bila ushindanishi, yaani shilingi bilioni 2 milioni 130.
Hii hoja tulimjibu CAG sana. Anasema vifaa tulivyoagiza, kwa nini tulichagua hiyo kampuni ya China? Kwa nini hatukuishindanisha na kampuni nyingine? Hii kampuni ya Tanchini tumekuwa tukishughulika nayo, mkiona bendera za chama kabla ya 2015 wamekuwa wao ndio watu ambao wanatuletea. Kampuni hii ili supply pikipiki mlizoona za chama hiki kutoka China. Tuna mkataba nayo tangu kabla ya 2015 na tumemweleza CAG. Lakini lingine kwenye hiyo hoja anatuuliza hata ukumbi wa Mlimani City ni kwa nini hatukushindanisha na ukumbi mwingine. Hivi Mlimani City wakati ule ulikuwa unaishindanisha na ukumbi gani? Leo walau unaweza ukasema Mwalimu Nyerere wanaweza wakakompiti, lakini Mwalimu Nyerere wakati ule ilikuwa haipo, ilikuwa haijakamilika. Kwa unakuta CAG hoja alizohoji kwenye kushindanisha ni za aina hiyo, kwamba tulipaswa tushindanishe. Ni kweli kwenye kanuni zetu za ndani za fedha tunasema manunuzi yoyote lazima kuwe na tendering process, lakini huwezi ukaenda ukaanza kushindanisha Mlimani City. Huwezi. Kampuni iliyo supply kutuwekea billboards ya Milestone, hii kampuni ilikuwa na ujasiri wa ajabu sana. Tulifuata kampuni zote kubwa, sitazitaja kwa sababu za kibiashara nisiwaharibie. Walikuwa na hofu na wengine walituambia, jamani, hatutaweza kuweka mabango yenu kwa sababu baada ya uchaguzi msiposhinda yatatuletea shida kwenye biashara. Makampuni yote mnayoyafahamu makubwa ya mabango hapa mjini tuliyafuata. Kampuni ya Milestone ikawa na courage, na kweli wakati CAG anakagua tumempelekea kitabu kikubwa kuonyesha mabango gani yaliwekwa wapi. Milestone imeenda ikakaguliwa, ikadaiwa risiti kama imelipa kodi TRA, kila kitu, wakakuta wako na clean sheet, kwa sababu wao walijua wametake risk. Kwa hiyo kila kitu chao kilikuwa sahihi. Kwa hiyo CAG tulimwambia kwamba tuliposhindanisha watu wa mabango, makampuni yalikataa. Anatuambia mmekodi helikopta Kenya, hamkushindanisha. Tungeshindanisha na nani? Tanzania hakuna kampuni binafsi la kukodisha helikopta hapa. Helikopta zinapatikana Kenya. Kwa hiyo akachukua hesabu zote hizo za hayo manunuzi akajumlisha, akasema hazikuwa shindanishi. Lakini ni mazingira hayo yaliyotufanya tushindwe kushindanisha, na tulimjibu CAG kwa ushahidi wa nyaraka ziko hapa vizuri tu kwamba mzee, hii hapa ya bilioni 1.2, hii hapa, kwamba mzee, unapotuambia tushindanishe, tungeshindanisha na nani? Yako mahesabu yote yako very clear, na tunawakaribisha ambao watataka clarification zaidi, karibuni kwa mhasibu wa chama, muda wowote atatoa clarification na document. Leo hatutawapa hizi document mwende nazo kwa sababu bado CAG hajatuletea final report. Yaani tunapozungumza hapa, utaratibu ni kwamba mkaguliwa lazima aletewe report ili atoe maoni ya mwisho. Mpaka sasa bado hatujaletewa, na tumeidai kwa CAG, wanasema hawajaanza kugawa hizo ripoti. Hoja ya mwisho ilikuwa ya kwamba kuna fedha zilitolewa kwa watendaji mbalimbali kama milioni 455. Ni kweli, na ukiangalia kwenye ripoti ya CAG milioni 379 zimetolewa mwaka wa uchaguzi. Hizi ni fedha ambazo watu walikuwa wanaenda kufanya training ya madiwani, wagombea ubunge, watiania, kwa wale mnaokumbuka tulikuwa tunakutana nao kila mahali. Bahati mbaya waliokuwa wanalipia hawakuwa na hizo nyaraka zote. CAG anasema hazikurejeshwa, lakini alionyeshwa zilitumika wapi. Na mkisoma ripoti tuliyompa CAG mtakuta majina mawili ya wahasibu waliokuwa msafara wa mgombea urais na msafara wa mgombea mwenza, ndio waliotumia kiasi kikubwa cha hizo fedha, kwa sababu walikuwa wanalipia gharama huko. Mnafika sehemu public address system yenu haijafika. Kwa mfano tulipofika Mbeya, tulipokwenda Kyela, PA ilikuwa imekwama, ilipata ajali wakati inatoka Tanga, inabidi mkodishe vyombo vingine mweze mgombea urais aweze kuhutubia. CAG anasema hizo hazijarejeshwa kwa sababu hakuna mkataba wa kuonyesha mlienda kukodi PA Kyela. Mazingira ya kisiasa ya wakati wa kampeni ni magumu sana kudokumenti kila kitu.
Mnakumbuka tulipoanza kampeni hatukuwa na PA zetu zile, tulikuwa na lori moja refu. Mwanzoni hatukuwa tumefikiria hata kukodi hilo lori, lakini tulipopata mgombea urais tukalazimika kutafuta lori la aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni majibu ya upande wetu kuhusu maswali yaliyohoji mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.